Sasa macho ya rohoni yanaweza kusababisha mtu akaona hata kifo. Sasa huyu anaitwa mwokaji, aliona kifo. Baada ya siku 3 akakufa na akatafasiriwa. Na ikawa vile vile. Siwezi kujua kama alitengeneza. Huyu mwingine akamwambia baada ya siku 3 unarudi kwenye madaraka, na akarudi vile vile. Ukitaka kujua hayo kasome vizuri hiyo Mwanzo sura ya 40. Sasa Mungu anaweza kusema kupitia macho yako ya rohoni habari za namna mbalimbali. Kama anaweza kusema hata habari za mtu kufa, basi anaweza kusema hata habari za mtu kupandishwa cheo. Anaweza kusema hata habari za mtu kuingia kwenye ndoa. Hebu tuangalie Ayubu 7 mstari wa 14. Ayubu 7:14. Ayubu 7:14. Neno la Mungu linasema, ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Wakati mwingine hizo ndoto zinaweza kuwa na vitisho. Walio wengi huwa ni wepesi kusema ndoto na ishindwe kwa jina la Yesu. Ndoto haiwezi kushindwa, hapo umeomba vibaya. Kwa nini uliona matukio? Pambana na kile ambacho umekiona kama kinahitaji kupambana. Habari za kwenye maombi kwamba hiyo ndoto ishindwe, haishindwi. Kwenye ndoto mfano umemwona nyoka anakukimbiza, eti ndoto na ishindwe, ndoto haina uhusiano na yule nyoka. Umemwona adui kwenye ndoto, unatakiwa upambane na huyo adui anaitwa nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wa Mungu wengine huwa wanakosea kwenye maombi. Lakini pia ukisoma Ayubu 33 mstari wa 14 hadi wa 15, hapo hapo kwenye habari ya Mungu kuyatumia macho yako ya rohoni kusema na wewe kwa njia ya ndoto. Ayubu 33 mstari wa 14 hadi wa 15. Ayubu 33 mstari wa 14 hadi wa 15, Biblia inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, nao hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Mungu anaweza akasema mara moja au hata mara mbili, hata kama mtu hajali. Sasa macho yako rohoni Mungu anaweza akayatumia kupitia ndoto, akawa anasema na wewe vitu mbalimbali. Kuna kanjia niliyotaka ndoto kwamba iko siku nitakuwa pale, watatokea watu wawili hapo wanazungumza habari fulani, ikawa vile vile wamemaliza kuzungumza ile habari, ndio nakumbuka ile ndoto kwamba niliota ndoto iko siku sijui tarehe, katika ile eneo wakapita watu wakakutana mimi hapa hapa kuzungumza habari fulani, na ikawa vile vile. Kwa Mungu anaweza kusema na wewe mambo mengi kwa namna nyingi mbalimbali. Lakini njia ya pili, au labda ni sijasema maana ya ndoto. Ndoto ni nini? Ukiulizwa ndoto ni nini? Ndoto ni matukio ambayo unayaona kwa kutumia macho ya rohoni ukiwa umesinzia. Hiyo ndio maana ya ndoto. Mtu akikuuliza ndoto ni nini, unamwambia ndoto ni matukio ambayo mtu anayaona kwa kutumia macho ya rohoni akiwa amesinzia. Bila kusinzia hamna ndoto. Bila kusinzia huwezi ukaota ndoto. Ukiona jambo kutoka ulimwengu wa roho ukiwa hujasinzia, hilo sio ndoto, hayo ni maono. Kwa maono ni nini? Maono ni mambo ambayo mtu anayaona kutoka ulimwengu wa roho akiwa hajasinzia. Hayo yanaitwa maono. Sasa ndoto lazima mtu asinzie. Ndoto ni matukio. Ndoto ni matukio ya picha, ni kama video au ni picha ambazo mtu anaziona akiwa amesinzia. Maono ni matukio au mambo au vitu ambavyo mtu anaviona akiwa hajasinzia. Kuna siku moja hapa tulikuwa kwenye mkesha kama hivi, tukiwa tunaomba, tunamaliza kwenye kushukuru, ghafla nikaona kuna gari inazunguka mara mbili mara tatu inadondoka. Nikajua ni roho ya ajali, simjui ni nani. Nikawaambia hapa, ndugu zangu, hebu kwa dakika moja kataa roho ya ajali kwa yeyote anayekuhusu. Si kama tunakumbuka tuko kwetu. Tukaanza kuomba kwa jina la Yesu. Sasa mimi nikajikuta nasema huyu mtu lazima ananihusu. Nikaanzia ndugu zangu, marafiki zangu, watu wa kanisani, viongozi wa kanisani, mshirika yeyote wa mahali hapa, nikaanza kuomba. Halafu tukaenda. Nimefika nikasema silent, nikalala.
Asubuhi tu kakaangu ambaye nampata ananiambia amepata ajali Muleba, kwamba gari imezunguka mara tatu, lakini cha ajabu hajaumia hata sehemu. Yaani gari ndio imeumia, waliokuwa kwenye gari ni wazima. Ni kwa sababu nilipata neema, nikaliona lile jambo masaa kama 7 kabla, nikawashirikisha wenzangu tuliokuwa nao hapa. Kwa maombi yale ya watumishi wa Mungu, ile ajali ilizuiliwa. Ningeacha ingetokea tukio baya. Ndio maana ya kuona. Ukifanikiwa kuona, Mungu anataka ushughulikie lile jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maono pia Mungu anaweza akayatumia kupitia macho yako ya rohoni. Angalia Matendo 10. Tasoma haraka haraka mstari wa kwanza hadi wa 5. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 5, naomba nisome. Palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mcha Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Huyu ni mtu, imefika saa 9, hata yeye hakupanga aone maono wala hakujua, lakini ghafla tu anajikuta anaona kwenye ulimwengu wa roho. Yaani mtu anaona kwenye ulimwengu wa roho, kama mnaongea hivi mwenzako anaona vitu tofauti. Kuna wengine ni watumishi wana karama za utambuzi. Wana karama za utambuzi. Mnaweza kuwa mnaongea hivi, akikutazama anaona na magamba. Anaweza kukwambia mbona una magamba, kumbe ulishavalishwa kitu. Utaona, utajuaje? Akikugusa kukuombea, ataombea kile kile kwa sababu ameshafunuliwa. Si lazima akwambie kwamba chochote alichokuvalisha na king'oa kwa jina la Yesu, anashangaa kimeng'oka. Hata asipokuambia utashangaa, wewe utaona tu matokeo. Kuna watu wanaweza kuwa mnaongea hivi, mwenzako anaambiwa vitu tofauti kabisa. Mnaweza kuwa mko hapa kwenye kikao, kumbe kuna watu wamekuja na hila zao. Mungu akakupenda akaamua kukwambia wakati huu usizungumze. Unajuaga labda mama fulani kwenye kile kikao lazima aongee. Siku hiyo umekuwa bubu, kumbe umesemeshwa. Yaani walijua tu kwamba akiongea maneno matatu tutambananisha hapa. Siku hiyo huna habari. Fulani huna neno? Kwa kweli leo sina neno. Wanaangalia na wanaongea wanaongea. Huna neno? Kwa kweli leo sina neno. Kumbe umeambiwa pale pale, hata ukujua. Hiyo ndio inaitwa macho ya rohoni. Sasa huyu akaona, Biblia inasema akaona maono waziwazi yapata saa 9, akaona maono. Lakini pia ukisoma Matendo ya Mitume 11 mstari wa 5. Matendo ya Mitume 11 mstari wa 5, Biblia inasema, nalikuwa katika mji wa Yafa nikiomba, roho yangu ikazimia, nikaona maono, chombo kinashuka kama nguo kubwa inateremka kutoka mbinguni kwa pembe zake nne, kikanifikiria. Nikakitazama sana, nikifikiri, nikaona wanyama wenye miguu minne na wanyama wa mwituni na wao watambaao na ndege wa angani. Nikasikia sauti ikiniambia, ondoka Petro ukachinje ule. Nikasema, hasha Bwana, kwa maana kitu kilicho kichafu au kilicho najisi hakijaingia kabisa kinywani mwangu. Sauti ikanijibu mara ya pili kutoka mbinguni, alivyovitakasa Mungu usivinene wewe najisi. Huyu ni Petro, aliona kwenye maono. Wakati gani alikuwa anaomba? Kwa mtu anaweza kuona maono akiwa anaomba. Alipokuwa anaomba, anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, mara ghafla akajikuta anaona kwenye ulimwengu wa roho kuna shuka. Lile shuka kutazama vizuri, anaona wanyama wengi sana wamekuja, wengine ni najisi kwa sababu yeye ni Mwisraeli. Maana yake katika kutazama vile ameona nguruwe, ameona vitu ambavyo ni najisi, hataki kuvila. Akasema pale pale, sijawahi kula kitu najisi. Sauti ikasema, alivyovitakasa Mungu, wewe mwanadamu usiviite najisi. Petro ndo akaelewa. Lakini pale aliambiwa nini?
Si tu vyakula, hata kama na vyakula vinahusika, lakini aliambiwa mambo mengi. Petro ni wale mitume ambao walikuwa wa Bwana Yesu, walipewa injili kuhubiri wa Israeli. Hawakuwa na mpango wala wazo la kwenda kuhubiri watu ambao sio Waisraeli. Sasa Mungu amewachagua na wale ambao sio Waisraeli. Sasa Petro alikuwa amejiwekea mipaka, Mungu akaamua kusema naye kwa namna hii, kwa maono wazi wazi. Kwa Mungu anaweza akasema na wewe kwa maono, anaweza kwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa maono. Mungu anaweza akasema na wewe ukiwa katika kutafakari neno la Mungu. Unatafakari neno, kuna vitu Mungu anakusemesha hata wengine hawafahamu wala hawajui. Mungu anaweza akasema na wewe ukiwa umekaa, ukiwa umesimama, ukiwa unatembea, ukiwa popote pale, Mungu anaweza akasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tumeelewana?
Amen.
Labda kwa yule anayehitaji hayo macho ya rohoni, inawezekana hana hayo macho ya rohoni. Ngoja nikwambie, andika tu haraka haraka hapa, sitafafanua. Nini ufanye ili macho yako ya rohoni yafunguliwe na yawe yanaona? Nini ufanye ili macho yako ya rohoni yafunguliwe na yawe yanaona? Hiyo ndio muhimu sana. Mimi wasipendi nifundishe mtu hapa abaki na swali. Sasa nifanyeje? Sasa kama unataka macho ya rohoni, zingatia hapa. Jambo la kwanza, okoka na kaa ndani ya Yesu Kristo. Kama hujaokoka, okoka. Si unahitaji macho ya rohoni? Kama hujaokoka, okoka. Nikizungumzia kuokoka, kuna mwingine ana miaka 15 kanisani na hajaokoka vile vile. Kwa kama hujaokoka, unalazimika kuokoka, halafu kaa ndani ya Yesu Kristo. Ukisoma Yohana 15 mstari wa 4, Yesu anasema, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Ukiruhusu, ukiamua kukaa ndani ya Yesu, na Yesu atakaa ndani yako. Akikaa ndani yako Yesu atakufunulia vitu vingi. Hayo ndo, hapo ndo macho ya rohoni yako hapo yataona. Kaa ndani ya Yesu Kristo. Yohana 15 mstari wa 4. Jambo la pili, mtafute sana Mungu. Kama unataka macho yako ya rohoni yaone, yafunguliwe, mtafute sana Mungu. Hilo ndo jambo la pili wanaandika. Mtafute sana Mungu. Isaya 55 mstari wa 6, Biblia inasema, mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu. Mtu asiye haki na aache njia zake, mtu asiye haki na aache dhambi zake, na arejee kwa Bwana naye atamrehemu kabisa, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Hayo maandiko yana nguvu sana mpaka niliyakariri. Isaya 55 mstari wa 6 hadi wa 7, unaweza kuandika. Isaya 55 mstari wa 6 hadi wa 7. Mtafute sana Mungu kama unahitaji macho yako rohoni yaone. Mungu unamtafuta kwa namna gani? Mungu unamtafuta kwa maombi, njia ya kwanza. Njia ya pili, mtafute Mungu kwa utoaji, kwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu si kama tunakifahamu kuhusu fungu la kumi. Fungu la kumi lina uhusiano mkubwa na mtu kukua kiroho, hata kuona mambo kwenye ulimwengu wa roho. Ukitaka ujue, hebu amua kutokutoa tu kama miezi mitatu, alafu uone utakachokuwa unaona kama sio cha shetani. Fungu la kumi lina uhusiano mkubwa na maisha ya mtu. Kama huwa hawezi mwaminifu kutoa fungu la kumi, hebu anza kwa uaminifu. Usitoe kama sheria, toa kwa imani, toa kwa upendo. Biblia inasema Mungu anampenda anayetoa kwa moyo wa upendo. Kama unatoa kwa sababu ya kulazimishwa, kama unatoa kwa sababu unataka watu wanione naenda kupokea bahasha ya fungu la kumi, hapo utakosea. Lakini mtafute Mungu kupitia utoaji. Mtafute Mungu kwa kufuata anachokwambia. Mungu anakwambia jambo, zingatia. Jambo la tatu kwa anayeandika haraka haraka, muhitaji sana Roho Mtakatifu, maana kazi yake mojawapo ni kukuonyesha mambo yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kama unataka macho ya rohoni, mtaki Roho Mtakatifu, ni vitu viwili tofauti. Huwezi ukawa na macho ya rohoni kama humtaki Roho Mtakatifu, kwa sababu kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kukufunulia mafumbo, ni kukuonyesha yaliyo kwenye ulimwengu wa roho, ni kukwambia vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Muhitaji sana Roho Mtakatifu kama unataka uwe na macho ya rohoni. Maandiko yako mengi sana. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 unaweza kuandika. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza mafumbo yote.
Yaani Roho Mtakatifu anajua yote, huwa anatufunulia sisi. Sasa kama anatufunulia, anatufunulia kwa namna gani? Kupitia macho ya rohoni. Jambo la nne, omba Mungu akufumbue macho. Hapo ndio tutahusika napo leo. Tunataka tutoke hapa na tofauti. Tumeokoka, tunamtafuta Mungu, tunaishi maisha matakatifu, tunataka tufumbuliwe macho ya rohoni. Tunataka macho yetu ya rohoni yapewe nuru ya Kristo. Hayo ndio maombi yetu leo. Omba Mungu afumbue macho ya rohoni. Mwanzo 21. Ni mtu alikuwa anaitwa Haji. Haji alikuwa na mtoto wake anaitwa Ishmaeli. Wakiwa kwenye jangwa, maji yameisha. Ikafika kipindi wakajua wanakufa kwa sababu ya kiu jangwani. Hapo ni nchi za joto. Wakijua wanakufa, Haji akasema, sitaki kumwona mtoto wangu anakufa, kwa sababu alijua mtoto wake atakufa kwanza. Akaamua kumpaki mahali, yeye akaamua kusogea mbali, kwamba sitaki nione huyu mtoto anavyokata roho. Alikuwa na mtoto mmoja huyo huyo. Akiwa kule, Biblia inasema malaika akamwita kutoka mbinguni, macho yake yakafumbuliwa. Yalipofumbuliwa akaona kisima, akachota maji akanywa, akampa mtoto wake. Kumbe kisima kilikuwepo, kilichokosekana ni macho ya rohoni ya kukiona kisima. Hadi malaika ametoka mbinguni akamfumbua macho ya rohoni. Nasema kwa jinsi ya rohoni, si kama unanielewa. Kuna vitu vingine ni vya kwako, vipo tu jirani, isipokuwa tu huoni. Kuna watu mpaka anahama kanisa, ni kijana wa kiume, mabinti hapa kanisani wamenikataa, ngoja nihame kanisa. Unaenda kutafuta mchumba, utakutana na kachawi siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Unaenda kimwili. Wakati mwingine baraka yako iko tu karibu, unahitaji tu kufunguliwa macho ya rohoni uone. Hadi kisima kilikuwa tu jirani, asingefumbuliwa macho ya rohoni, ni kweli angekufa, lakini macho yake yalipofumbuliwa akakiona kisima, akapata maji. Inawezekana kuna baraka zingine ziko jirani yako sana, unajikuta mpaka una uombi, unalalamika. Kuna watu huwa wanalalamika, unalalamika mbele za Mungu badala ya kuomba kwa unyenyekevu. Inafika tu unakosa hata utii mbele za Mungu, kwamba Mungu labda anawasikia tu watu wengine. Mungu, Mungu hunipendi. Mungu asipokupenda usingekuwa duniani. Kama Mungu alikuwa, nadhani usingezaliwa kama Mungu akupenda, kwa sababu anakupenda, anakupa pumzi yake kila siku. Wakati mwingine kuna maadui wanataka kukumeza kabisa, Mungu anawafukuza, alafu unasema Mungu akupende. Kama unaishi, Mungu anakupenda. Kwa hiyo omba Mungu akufumbue macho ya roho. Jambo la tano, kama unaandika, omba Mungu awafunue. Omba Mungu awafunue wanaokutesa, au omba Mungu awafunue wale wanaotakiwa kushirikiana nao. Katika maombi yako hiyo ni muhimu sana. Omba Mungu awafunue wanaokutesa, au omba Mungu awafunue ambao unatakiwa kushirikiana nao. Kama unaandika Matendo ya Mitume 10 mstari wa 19 hadi wa 20, tunaona Petro akiona maono. Baada ya kuona maono, anaambiwa kuna watu watatu wanakuja, ambatana na hao watu. Kumbe kupitia ulimwengu wa roho Mungu anaweza akakushirikisha mambo hata ya kujua watu ambao unatakiwa ushirikiane nao. Si kila mtu lazima awe rafiki yako. Si kila mtu lazima awe rafiki yako. Uwe makini. Hebu jaribu kumsikiliza Mungu. Kuna mwingine hakusaidii lolote. Kuna mwingine atakuwa anatumika tu kukuhakikisha unashuka kiroho. Kuna wengine kabisa wanakuja ili wewe uangamie. Ndio maana Biblia kwa maana inasema kuna mtu anajitafutia marafiki wengi kwa ajili ya kuangamia kwake. Nyongeza tu ni kama hii hapa. Ombea kile unachokiona kwenye ulimwengu wako. Sasa utapata macho ya rohoni, unafunuliwa jambo alafu uone. Jifunze kuombea. Kama ni kitu kibaya kitaje kwamba nimeona giza kwenye ulimwengu wa roho, na nitowesha hilo giza kwa jina la Yesu. Nimeona upanga, kama ni roho za visasi ziondoke kwa jina la Yesu. Nimeona chui, kama ni roho za hasira zitoke kwa jina la Yesu. Nimeona paka, kama kuna mchawi anawinda ndugu yangu au familia yangu atoke kwa jina la Yesu. Unapambana na kile ambacho umekiona. Nimeona nyoka, huyo jini na akae mbali na familia yangu. Hapo unapambana na kile ambacho umekiona. Umemwona mtu, unapambana naye kwenye ulimwengu wa roho. Mwisho kabisa ni ushauri tu. Fanyia kazi kila maelekezo ya Mungu anayokupa kupitia macho ya roho. Fanyia kazi.
Hili andiko naomba nilisome ndio la mwisho kabisa. Fanyia kazi kila ambacho Mungu anasema na wewe kupitia macho ya rohoni. Kuna wakati Mungu akisema na wewe jambo, usipofanyia kazi aseme na wewe tena hadi ufanyie kazi vile. Ndio hapo utakuta mtu ameganda, anaanza kuota ndoto za shetani, za shetani, za Mungu zilishakoma. Kumbe kuna kazi Mungu alimpa hapo kuifanyia kazi. Sasa kama Mungu hajamtia, hahitaji kuongezea kitu kingine. Amekwambia labda ombee kanisa, amekwambia umpate fulani muonye, umemwangalia ukasema hapana, hata atanifikiriaje? Kwanza wewe unajua amekuwa kiroho sana kuliko mimi. Kwani Mungu hayajui hayo? Kwa nini akutume kwa huyo? Kama Mungu anayajua haya hata kabla hujaanza kuwaza. Lakini kama ni Mungu amesema na wewe, zingatia. Kwa sababu gani? Usipofanyia kazi hicho, Mungu anaweza asiseme na wewe neno pata. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza, naomba niishie hapo. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza. Sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Mtume Paulo anasema nitayafikiria maono na mafunuo ambayo Mungu ananipa. Na wewe uwe ni mtu wa kuyafikiria na kuyatafakari na kufanyia kazi. Mungu awabariki. Kama una swali.